Kasi Media. Wow.
Vipi?
Poa, mambo.
Uko fresh?
Niko poa.
Umependeza, umekuwa kama modo modo fulani hivi.
Thank you.
Diet au vitu gani unazingatia sasa hivi?
Yeah, diet na mazoezi. Actually sasa hivi nakula kila kitu kwa sababu nimesha lose weight mpaka napotaka, lakini nimeweza kupungua kwa kupunguza chakula, mazoezi na detox za hapa na pale.
Okay. Leo upo katika album launch kwake Juma Jux. Nataka tuzungumzie kwanza ukaribu wako na Jux. Uko vipi hasa?
Jux ni mtu ambaye tu tunafahamiana. Kwa hiyo ni Jux, mimi ni Tessy, ni watu tu ambao tunafahamiana. Ni marafiki, hakuna zaidi ya hapo.
Okay.
Yeah.
Kuna kazi ambazo leo Jux anaenda kuachia leo kwa maana ya kusikiliza nyimbo zake na kuperform pia. Na kipo nakitegemea leo katika usiku huu wa leo kutoka kwa Jux?
Nategemea kupata burudani tofauti tofauti na kuenjoy zaidi kwa sababu kwa hapa nje tunaona maandalizi ni mazuri, kwa hiyo I hope ndani mambo yatakuwa mazuri zaidi. Yeah, kwa hiyo natarajia kuenjoy sana.
Okay, yes, kuna maswali mengi sana ambayo watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na wewe, mtoto na vitu vingine kama hivi, lakini umekuwa sio mtu wa kujibu sana haya mambo ya mtandaoni. Tuanze kwanza kwenye ila hapo. Kwa nini umekuwa sio mtu wa kujibu sana watu mambo wanakuwa wanazungumza?
Kuwajibu kwenye kuhusu mtoto wangu. Asa nawajibu nini? Mwisho wa siku hata nikiwajibu hawawezi kulipia bill yoyote ya mtoto wangu. Chochote nitakachokuja kukisema hapa hakita, yani hao ambao wanataka niwajibu au nijibu kitu, nijibu vile ambavyo wao wanataka, haitasaidia chochote upande wangu. So naangalia kitu gani ambacho kina msaada upande wangu, then ndo nafanya kwa njia sahihi. Yeah.
Hapo hapo Tessy, baba mtoto wako amerudi kivingine na ametoa nyimbo mbili, na katika hizo nyimbo mbili ambazo ametoa, moja inaitwa Moza. Moza ni jina la mama yake aliyekuwa mama yake, lakini pia ni jina la mtoto wako. Natamani kujua mlifanya mazungumzo kwanza kabla ya yeye kutoa nyimbo, na hii ina maana gani kwako yeye kurudi tena kivingine na kutoa nyimbo ambayo inaitwa Moza tena ikiwa ni jina la mwanao?
Unaniulizia nimechukua hatua gani?
No, nasema kulikuwa kuna mazungumzo kwanza, yani like you guys mnaongea.
Na okay. Mazungumzo yapo tunaongea, lakini kwanza ile nyimbo ni ya mama yake, inahusu mama, na hata kama ingekuwa inahusu mtoto anaweza kufanya kwa sababu ana haki zote na mtoto wake. Haina haja ya mimi na yeye tuanze kuzungumza kwamba utatumia jina la Moza au whatever, lakini ana haki yoyote kwenye kutumia jina la mtoto wake au kumtumia mtoto wake. Ana haki zote na mimi nina haki zote pia. Kwa hiyo akiwa anataka kufanya kitu labda kama kwenye video ataniambia tu labda namchukua mtoto naenda kushoot naye video labda fulani fulani, sio kwamba ni jambo ambalo tuanze kubagain, hapana.
Alikushirikisha kwamba mimi sasa hivi naenda kurudi tena,
No, hiyo ni nje ya nani yangu sasa hivi.
lakini umesikiliza ngoma zake?
Of course ni kali. Mimi ni shabiki yake, yani mimi ni shabiki yake, nasikiliza ngoma zake ni kali.
Okay. Swali jingine Tessy, natamani kujua kuhusiana na malezi ya mtoto wako Moza. Tumeona hivi karibuni kuna skendo zilivuka kuhusiana na msanii mwingine wa kike Hamisa, kwamba inasemekana ule mtoto sio wa Diamond. Wewe kama mwanamke na kama mama una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiyo skendo?
Sina lolote la kuzungumza dada yangu, hizo ni familia za watu.
Vipi ingetokea kwa upande wako?
Haijatokea, so siwezi sema chochote.
Tessy, kuna ugumu gani kuwa kufanya ile co-parent kwa maana ya kulea na mtu ambaye mmeachana lakini mmefanikiwa kupata mtoto? Wewe kuna ugumu gani hapa katikati ambao wanawake wengi wanaupitia au kwa upande wako wewe ambaye unaweza kushare na wanawake wenzako?
Ugumu nilishaupitia. Ugumu upo na okay, ugumu upo, siwezi kusema ugumu hakuna. Ugumu upo tena when it comes kwa mtoto ambapo anakuwa haelewi what's going on au kitu gani kilichotokea. Yaani ni mtu ambaye anakuja tu na vibe lake, anataka muone baba, anataka muone mama, yeye anakuwa haelewi chochote. Kwa hiyo nahisi ugumu mkubwa unakuwa kwenye wazazi kuwaelewesha watoto wao kwamba nini kimetokea au nini kipo mezani sasa hivi, kwa sababu kama mahusiano yalishaisha, mtoto anakuwa anahitaji kujua. Nahisi ni wazazi tunatakiwa tutafute njia nzuri za kuwaeleza watoto wetu kwamba hichi kitu hakipo. Kwa hiyo hata anapokuwa anaulizia baba, anaulizia in a way ya kwamba nataka kwenda kumuona baba, umenielewa? Au baba anakuja kunichukua lini au anakuja kuniona lini. Mimi na mtoto wangu ni mtu ambaye tunazungumza, ni rafiki yangu. Kwa hiyo like anaelewa what's going on, ajui nini kimetokea, lakini anajua mimi na babake we are not together. Kwa hiyo sina changamoto yoyote sasa hivi ambayo naipata ya kusema kwamba Kama mzazi peke yangu nahisi nishazoea, sijui kwa sababu ni miaka mingi pia, kwa hiyo nahisi nimeshazoea. Changamoto nilikuwa nazipata zamani, mtoto alivyokuwa mdogo, sometimes anaweza akaumwa usiku, uko peke yako, mtoto wa kike, unatamani ungekuwa na mwenzio labda mkasindikizana hospitali mida ile. Hizo watoto wa kike tunazipitia sana ya, lakini sasa hivi kiukweli sina changamoto, na hata ambao wanapitia ni swala la muda tu.
Okay, Tessy, wewe ni businesswoman na pia ni artist wa kike, na tunaona kama wasanii wa kiume wamefululiza sana kutoa EPs na album. Kwa nini nyinyi wasanii wa kike mnakuwa hamna spidi kama waliokuwa nayo?
Siimbi, sorry, siwezi jibu hilo swali.
Okay, Tessy, natamani kujua unahisi ni sawa mtoto kufunguliwa akaunti ya Instagram?
As for me, kwa sasa hivi naweza nikasema ni sawa kwa sababu Instagram imekuwa ni sehemu ya biashara. Sawa. Kama unamtengenezea mtoto wako mazingira ya kwamba unamfungulia page, let's say saizi namfungulia Moza page ina followers 50,000. Akifikisha miaka 18 pengine anaweza akaja kuikuta page yake ina followers 300,000. Anaweza akaanzisha kitu chochote, anaweza akafanya kitu chochote. Mitandao haijakaa kwenye engo mbaya tu, ni swala tu la kuombea watoto wetu wakuwe kwenye maadili, waweze kutumia mitandao yao vizuri, lakini sidhani kama ni swala baya.
Na vipi kuhusiana na ile issue unakuta mtoto ameposti alafu tunajua aliyeposti ni mzazi, alafu baadaye anaenda kucomment mwenyewe tena, alafu anajijibu. Hiyo unaionaje?
Naiona poa, unaambiwa maisha jipe furaha. Kama furaha yako ni kuimagine mtoto wako ameposti na wewe vibe lako ni kucomment, just do you.
Tessy, interview ya mwisho ambayo tulizungumza na wewe ulisema kwamba uko single na mashabiki zako wataka wafahamu sasa hivi Tessy kwenye mahusiano yuko vipi kwa wakati huu, jimbo liko vipi sasa hivi?
Una tu, yeah. Niko live.
Uko live eh?
Yeah.
Ni vigezo gani ambavyo unaangalia sasa hivi kwa mwanaume Tessy ukitaka kuwa naye sasa hivi?
Kwa kweli vigezo ambavyo naangalia mwanaume ambaye ana huruma, naangalia mwanaume mwenye upendo, naangalia mwanaume ambaye ataelewa kwamba nina mwanamke, natakiwa nimheshimu, nimjali na vitu kama hivyo.
Wanawake wengi sasa hivi ukimuuliza kuhusu mahusiano
Na hofu ya Mungu jamani, awe na hofu ya Mungu kubwa tu sana.
sasa
Pesa zinatafutwa, tutatafuta.
hivi kwa nini wengi wanawake siku hizi ukimuuliza kuhusu mahusiano anakuambia mwanaume awe na pesa? Kwa nini pesa imewekwa mbele sana? Kuna nini hapo?
I don't know, kila mtu ana na news zake, lakini as long as pesa inatafutwa, I believe kila mwanaume anaweza kutafuta na akapata. Sawa, vile tu kwamba tayari yani like sijui nikwambiaje, I don't know, lakini mi naona mi naweza nikadate na mtu as long as moyo wangu umeridhika naye, siangalii kipato, vitu vingine tutaendelezana taratibu.
Tessy, labda swali la mwisho, unaweza ukawa video vixen.
Sawa.
Kwa mfano Jux akakutafuta, nataka kufanya video moja na wewe, inawezekana? Au msanii yoyote yule?
Hapo sasa ni malipo, hiyo ni biashara, swala la naweza kufanya lakini
Mpunga ukikaa vizuri.